Furahi sana kuendelea kuwa nayo kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Ijumaa ya Mirindimo tunaangazia sarakasi za gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Muthoni Passaris. Wawili hawa walionekana kulumbana na kuyafichua mengi nyuma ya pazia. Mhubiri Ng'ang'a vilevile alikuwa na wosia kwa kondoo wake. Na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, gavana wa Mombasa Hassan Joho ameahidi kumwonyesha kivumbi naibu wa rais William Ruto.
Mke ingawa kikwekwe ana sifa za kike. Esther Muthoni Passaris alikuwa na mafundo machungu moyoni ambayo ni nadra kwa mtu wa cheo na hadhi yake kuyahifadhi.
Nataka kuambia gavana wetu ameenda kwa TV, ameonyesha ako na title deeds 1000, ameonyesha ako na pesa ya kufanya hata mashamba za Uhuru Highway na pesa yake. Mimi nataka kuambia hiyo pesa ambayo gavana ako nayo, mimi sina hiyo pesa.
Ehe. Tumesemaje mama county? Huna kazi ama huna pesa?
Na ile pesa niko nayo ya kuwafanyia kazi ni ile pesa nimepewa na serikali. Mimi nataka kuwaeleza Wakenya wenzangu, kama tunataka kutoa umaskini Kenya, lazima tutoe ufisadi. Na ufisadi haiwezi kutoka saa ile tunakuwa tukitupatupa pesa kila kona ambao hatuwezi kusema imetoka wapi.
Maana mmepata pesa sasa mnafikiri mnaweza kuwa wakubwa kuliko mimi. Pesa gani mko nazo nyinyi? Nani ana pesa?
Chokochoko mchokoe pweza, binadamu hutomweza. Bwana Sonko, unajitetea ukiwa upande gani?
Na hiyo mambo unasema ya kupeana chakula, wewe hiyo pesa yako unasema kidogo peleka kwa Children's Home. Mimi ile yangu mingi wacha nipelekee wananchi.
Sonko, umesema wewe na Passaris mnajuana kwa vilemba.
Lakini upande ya miradi mimi niko nyuma yako na kuunga mkono. Haya, kwa heri, kwa heri ya kuonana.
Na jikoni ilipokuwa joto kuliko joto lenyewe, Bi Passaris aliamua kuchukua hatua ya dharura. Wananchi wakaonekana kuichangamkia miondoko yake. Lakini haya yote mamoja, kama lisemavyo neno la Kasisi Ng'ang'a wa kanisa la Neno, akikohoa tunaitika.
I want full respect. Nikikohoa unaitika.
Na kule Mombasa, Sultani Ali Hassan Joho alionekana kuyatifua mavumbi.
Na Mheshimiwa Rais amesema tuache siasa kwa sasa. What is the big deal? Ngoja, kama wewe wa kuanguka utaanguka tu. Haraka yako ni nini? Hata ukaenda mbio namna gani? Tunakutime. Na wakati wako ukifika tutakutega kwa chini.
Lakini gavana mwenzake wa Pokot Magharibi alionekana kutekenywa na jambo fulani, jambo lililomwacha mwenzake wa Elgeyo Marakwet hoi.
Askari wenye mnakula mshahara ya watu ya Kenya na mmetumwa kule, kwa nini mnaficha na kwa nyumba? Kwanza nilimpa wengine nafasi waishi kwa dispensary, wamekwama ndani kama wagonjwa. Sasa nimetuma nurse. Hiyo shida kubwa. Sasa wanaogopa kutoka nje. Yeah, na ng'ombe naibwa kwa mlango yangu, mlango yao.
Tunalipwa mshahara, unapewa ofisi, alafu sasa wewe unatangatanga huko unasema wewe ni mkubwa na hauwezi ondoa shida za watu. Afadhali hata hiyo uniform utupe huko kwa choo huko, kwa ukae bila nguo.
Hilo nalo neno, twende zetu na Mirindimo, tusije pitwa na densi hii ya mama huyu. Elvis Kosgei, KTN News, Mirindimo.